Katika kumbukumbu zangu za hapo nyuma, basi tuliweza kujifunza maana ya mistari mitano iliyopo katika viganja vyetu vya mkono. Tukajifunza kuhusu mistari hii mitano na maana yake katika maisha ya mwanadamu. Lakini baada ya kupitia katika comment section mara kwa mara, nikagundua kwamba kuna baadhi ya watu waliozaliwa na herufi M katika viganja vyao na wala sio mistari mitano kama tulivyojifunza hapo awali. Ndio maana leo nakufunza mambo ya muhimu unayopaswa kuzingatia endapo wewe ni mmoja wao katika watu waliozaliwa na herufi hii mkononi. Lakini kabla sijaanza, pia ningependa kukusihi usubscribe katika channel hii, maana hata bidii ya mwalimu hutegemea na idadi ya wanafunzi. Asante. Yeyote aliyezaliwa na herufi M kiganjani anaaminika kuwa na nyota ya asili, na pia nyota yake hung'aa zaidi kuliko watu wengine walio karibu naye. Mwenye herufi hii kiganjani, basi ushirikina huwa sumu katika nyota yake. Hivyo basi hapaswi kabisa kujihusisha na mambo ya kichawi, na hii inamaanisha anapoanza kutumia nguvu za ushirikina, basi hupunguza makali ya nyota yake. Nadhani hii imeeleza ni kwa nini tumeona watu wengi wenye herufi hii kiganjani lakini hawana mafanikio yoyote maishani. Jambo lingine ni kwamba watu wenye herufi hii ni watu wadhaifu inapokuja katika masuala ya mapenzi. Hawa ni wale watu wepesi kuingia katika mapenzi lakini wagumu wakati wa kutoka. Ndio maana muda mwingi watu hawa huwaza kujinyonga wanapoachwa na wapenzi wao. Japokuwa watu hawa wamebarikiwa na nyota yenye mafanikio makubwa, lakini pia ni watu wasiopenda kufanya kazi ngumu za kutoa jasho. Hii ndio huwafanya mara nyingi kukimbilia kazi za ofisini au kazi zisizohitaji nguvu nyingi. Sasa hivi ukichunguza matajiri ulimwengu mzima utagundua kwamba wengi wao wapo na alama hii kiganjani. Lakini je, umewahi kujiuliza ni kwa nini? Basi endelea kuwa nami nikujuze. Vile vile pia watu wa aina hii ni watu wenye uwezo mkubwa wa kusoma akili za mtu kwa kumtizama. Wana mipango mingi kimaisha lakini yote huyeyuka wanaposhika pesa. Ukiwa na herufi M kiganjani, basi inamaanisha kuna uwezekano mkubwa wa mtoto wako wa kwanza uliye naye au utakayemzaa kuwa na jinsia ya kike. Jina langu naitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki na akupe tamanio la maisha yako. Amin.